Jumanne nzuri kabisa tarehe 29 mwezi wa 9 2020. Basi nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni ya habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Jamvi la Habari likipambwa na habari kubwa kabisa inasema Yanga ya laani mashabiki wa Simba kufanyiwa fujo, wenyewe wasema hawatalipiza kisasi, TFF yakemea vitendo hivyo. Habari nyingine nasema Gwambina ya waondoa hofu mashabiki, bodi ya ligi yaendelea kufungia viwanja. Na habari nyingine nasema Wema Sepetu aomba radhi kudanganya umri wake. Taifa Stars kujinoa mechi ya kirafiki Oktoba 11. Ni gazeti la Jamvi la Habari, na gazeti jingine ni gazeti la Jiji likipambwa na habari kubwa nasema Samatta aanza dakika 25 Uturuki. Simeone amvulia kofia Suarez. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Stars kunoa makali kwa Burundi. Mura ikinywa wazi French Open. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Na gazeti Uhuru kweli daima linapambwa na habari kubwa inayosema mashabiki Yanga jela miezi mitatu wasakwa. 3-0 idadi ya mabao iliyofunga Taifa Stars katika mechi dhidi ya Burundi. Uwanja wa Jamhuri wapigwa stop. Ronaldo ajitabiria makubwa. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Kesi ya Idris Sultan yapigwa kalenda. Stars kuivaa Burundi. Na gazeti Majira linapambwa na habari kubwa na sakata la mashabiki kupigwa, sio Simba apeleka barua ya malalamiko. TFF, bodi ya ligi, Yanga wakemea, wataka hatua stahiki kufuatwa. Yanga yatoa vitisho ligi kuu. Na gazeti jingine ni gazeti Nipashe likipambwa na habari kubwa inayosema Simba yataka Yanga icheze bila mashabiki, yapeleka barua TFF ikilalamikia namna wanavyopigwa wanapohudhuria mechi za watani zao huku namna gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Yanga wasema bao moja ni sumu, lazima ufe. Aubameyang aianika Barcelona. Na gazeti Mwananchi linapambwa na habari kubwa inayosema makipa ligi kuu ni vita. Yanga haijabadili utamaduni, ni muda tu kwao. Gazeti Mtanzania lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga yatoa tahadhari ligi kuu bara. Gigi Hadid athibitisha kupata mtoto. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Na kocha Maxime atamba mitambo ndio imewaka. Na gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inayosema dozi ya mabao inakuja Yanga. Guardiola alalamikia Leicester City. Na habari nyingine, na wachezaji waliotoka Kenya wala bata bara. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Stars kukipiga na Burundi. Coastal Union yazindukia kwa JKT Tanzania. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga wapata zari da. Hapa Simba ijipange, Carlinhos ana mapya. Mchezo ujao ni kati ya Dar es Salaam Young Africans na Coastal Union katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam utakaopigwa kuanzia mishale saa 1 kamili usiku Oktoba 3. Habari nyingine nasema Sven asema Morrison anawatosha, apewa mbinu za kuwakera. Simba itakutana na JKT Tanzania katika uwanja wa Jamhuri mkoani Dodoma tarehe 4 ya mwezi wa Oktoba. Carabao Cup leo Jumanne, Tottenham versus Chelsea saa 3:45 usiku. Na habari nyingine nasema wataalamu wafunguka sakata la mashabiki Yanga Sports Club. Arteta alonga Arsenal ya sasa sio ile mlioizoea. Arsenal yenyewe imepigwa 3-1 na Liverpool katika mchezo wa ligi kuu ya Uingereza. Huyu Dube wa Azam Habari kamili katika ukurasa wa 12. Na gazeti hili hapa basi lina ule msimamo wa ligi kuu Tanzania bara ikionyesha Yanga ikiwa inashika nafasi ya tatu ikiwa imejikusanyia pointi zake 10, wakati kiongozi wakiwa ni Azam FC pointi 12 wakifuatiwa na Simba Sports Club pointi 10 wakiwa wamefungana na Dar es Salaam Young Africans, lakini tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa basi ndio inayotofautisha. Na nafasi ya nne wapo KMC FC wakiwa na pointi 9 ikiwa ndio Big Four ya ligi kuu Tanzania bara. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili unapambwa na habari kubwa inayosema No way, Solskjaer atoa kauli kuhusu usajili wa beki wa kati Man United. Napoli wasema Koulibaly hauzwi tena. Na gazeti Burudani lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Mugalu amuweka pagumu Kagere. Sven aanika siri dozi nene Simba. Yanga kizaazaa. Lamine asema kwa huyu Kalinyozi nitafunga sana. Neymar hali tete na Manula Mnata wapigwa KO. Hamisa Mobetto atoa tuzo. Habari kamili katika ukurasa wa 22 ndani ya gazeti la Burudani. Na gazeti Bingwa lenyewe linapambwa na habari kubwa kabisa inayosema kisa kona ya Kalinyozi, vigogo Yanga wakutana ghafla. Msebia naye aitwa apewa ramani nzima kuelekea mechi ya watani. Chama Bwalya waongezewa kasi. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Hajafunga mtamjua Oktoba 18. Huyo ni Morrison ikidaiwa kuwa mpaka sasa hajafunga. Sasa gazeti nasema kuwa mtamjua Oktoba 18. Habari nyingine nasema Aubameyang anasema nilikataa Barcelona ili nibaki Arsenal. Na habari nyingine nasema Swahiba wa Puimu asema mabao yanakuja Yanga. Suarez achekelea ushindi Atletico. Gazeti la Bingwa likihitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumanne tarehe 29 mwezi wa 9 2020. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Jumanne njema.